Leo tena tutakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kuyaangalia mambo ya ndani yanavyofanya na yanavyofanywa. Na hapa tutaona hatari. Naona hatari. Ninaona hatari. Naam. Hatari iliyopo kati ya Chadema na Lissu. Sizungumzi kati ya mwingine na mwingine isipokuwa kati ya chama chenyewe na Lissu. Hatari iliyopo. Timu Lissu mmeongeza ugumu wa upenyo. Mmeongeza ugumu wa upenyo. Mmefurahia na kushangilia kuhesabu hivi vijikura vya ushindi huu ambao mimi nauita ni ushindi wa muda. Kwa kweli ushindi uliopo saizi na utabiri au nauona ukija, lakini kama ushindi wa muda. Sitatumia neno vita katika kupambana kwenu, lakini iliyopo mbele yenu ni kubwa ikiwa ni vita kuliko kura mlizojikusanyia kwa siku hii ya leo kama chama cha Chadema. Na naam, shangwe zilizoendeshwa nje ya ukumbi wa Mlima City, Mlimani City, ambapo wajumbe wanajitokeza, hasa wanaomuunga mkono ndugu yangu Mheshimiwa Tundu Lissu, wanaimba nyimbo zinazohamasisha wagombea wao Tundu Lissu na wengine. Hayo mahamasisho yanaelekea kuwa ni ishara kwangu na kwa wengi, ni ishara ya ushindi utakao beba wakati mgumu kwenu. Huu ni ushindi utakaobeba wakati mgumu kwa chama ambacho ni chama hicho cha Chadema. Na lazima tutazungumza leo. Siwezi nikajitambulisha zaidi kwa sababu mnanifahamu tayari, baadhi yenu mtaambizana anayesema ni nani. Katika hili inabidi muelewe kuwa hamkupambana na Mheshimiwa Freeman Mbowe, hamjapambana naye katika uchaguzi huu na katika sakata zima, wala hamjapambana na Mheshimiwa Wenje katika ushindi huu mtakaoupata masaa machache yanayokuja. Kwa anayejua ataelewa mmepambana na nini. Na huko mnakokwenda mkae vizuri kujua jinsi ya kupenya. Kuanzia leo mnapambana na kikosi kikubwa ambao nyuma yao wana nguvu ya kimhimili. Kuanzia leo mnapambana na kikosi kikubwa ambao nyuma yake kuna nguvu kubwa ya kimhimili, watu wenye uzoefu, watu wajuzi wa mapambano, ambao pengine huyu bwana anayefukuzwa kwa yowe alijua namna ya kupambana nao, sio yale ya ngumi ya kusema kunja ngumi, hapana, sio yale. Na wana vyanzo vya uwezesho wale utakaojikuta sasa wako mbele yenu leo hii baada ya kuyafanya haya maamuzi mnayoyaita maamuzi magumu. Afrika nzima, kama sitakuwa na kumbukumbu nzuri, haijawahi tokea makamu mwenyekiti na mwenyekiti wakihitilafiana kwa sababu yoyote, na wakiwa katika chama hicho hicho au katika chombo hicho hicho, na wakianza kuambia wananchi ya kwamba mtuchague hawa waliokuwa pamoja. Badala yake ilikuwa sahihi mkawaondoa wote mkaweka pembeni kama hawakuwaendesha vizuri, maana alikuwepo atakayeshinda na alikuwepo atakayeshindwa. Sasa kuanzia leo mtakuwa mnapambana na kikosi kikubwa. Wengine wangesema naona katika ulimwengu wa roho. Hapana. Kama kuna ulimwengu wa roho basi nitaona, kama kwa kusoma nitaona, kama kwa tathmini analysis za kawaida I can also well see this. Nikisimama na political analysis ambazo zinaweza kuwepo katika nchi yetu. Mheshimiwa Mbowe, mngemwacha Mheshimiwa Mbowe ashughulike nao kuliko kuhesabu vijikura mlivyovihesabu leo. Mmewapa chama tawala, sitaki kusema bila kusema wazi, kumumunya mumunya maneno. Mmewapa chama tawala wepesi wa kupiga hatua zingine zaidi ya 100. Hapo walikuwa na hatua kama 100 Mmewaongeza hatua 100 zingine za kufanya uimarifu na kufanya shughuli zao vizuri. Hongereni sana ninyi mtakaofanya shughuli zenu vizuri kwa mavutano yaliyopo, huku wao wakiachiana nafasi kwa amani kama tulivyoona juzi. Leo tunamuona mama kamuinua Balozi Dr. Nchimbi kwa makamu wa rais, kwa upole, kwa utamu, kwa maelewano, kwa masikilizano, huku mzee wa mipango akishuka kwa furaha na kicheko. Ninyi huku mkitukanana na kushushana hadhi, kunyang'anyana umaarufu. Sioni kama kuna makuzi ya chama chenu. Strategy, samahani, ile strategy ya kuishinda CCM, strategy ya kuishinda CCM imedhoofishwa tangu leo, na matokeo yake mtayaona katika kushindwa kwenu uchaguzi huu ujao, huku ninyi mkiruhusu mpasuko wa viongozi wakuu waliobeba juhudi za chama chenu. Mtashuhudia kushindwa kwenu, na najua mtakimbilia kutafuta utetezi, iwe ndani na nje ya nchi au kimahakama. Mtakuwa mmeharibu nafasi yenu tayari, kwa sababu hilo linakuja, na anayefikiri anaweza akasema lolote juu ya mawazo haya kwa kuyapinga. It's a matter of time. It's just a matter of time. Sio muda mrefu chaguzi zitafanyika, na mtayakumbuka haya kwamba zile strategies ambazo mliziandaa hazitakuwa zimezaa matunda. Naamini Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu na mheshimu, naamini Lissu ameshinda uchaguzi hapa tunapoelekea. Kama hatoshinda sijui, lakini naamini Tundu Lissu ameshinda uchaguzi. Tafsiri yake ni kwamba Chadema imerudi kuwa Chadema ya kama vile kuanzia miaka ya zamani, au kama vile kuanza shule ya awali. Kama ilikuwa katika makuzi fulani, sasa mnaanza moja katika kazi hii. Na yangu haya yasikilizwe tu kwa namna ya kawaida. Yaani ni hivi, nchi italipuka kwa hamasa hii kama ilivyolipuka kwa hamasa. Watu watailipuka kwa hamasa kama mlivyolipuka kwa hamasa, lakini kuna kikundi kitakachopambana kuhakikisha hiki kitu hakitoboi, na kikitokea basi sura ya siasa haitabaki ikithamini kile kilichojengwa kinachoitwa amani. Mawazo yangu haya ambayo utayangalia na utayabeba kama yalivyo, utafanyia kazi kama kuna haja ya kubeba. Sasa mimi nashauri, huku mkipiga kura zenu huko mliko, acheni kuweka focus kwa Mbowe, msiweke focus zenu kwa Wenje na machawa wao. Wekeni focus zenu katika future ya chama na wababe wenu ambao ni chama tawala. Sasa hapo hatumumunyi maneno tena kwamba wababe wenu ni chama tawala. Sasa focus mmeshindwa kuweka kwa wababe, focus mmeshindwa kuweka kwa chama tawala, focus mmeshindwa kuweka kwa wananchi, mtuambie nini? Focus yenu mmeweka juu ya Mbowe na focus mkaweka juu ya Wenje. Nimesema timu Lissu mmeongeza ugumu wa upenyo katika masuala ya kisiasa. Mmefurahia na kushangilia kuhesabu hivi vijikura na ushindi mtakaoupata jioni, ambao mimi nauita ni ushindi wa muda. Na sitatumia neno vita nimesema, lakini iliyopo mbele yenu nimeitamka kama vita iliyo kubwa kuliko kura mtakazokuwa mmezikusanya siku ya leo. Mwisho wa maongezi yangu. Tukutane tena katika vipindi kijacho. Mimi ninaitwa Bishop Daktari Daniel Ouma. Mungu awabariki sana. Bye bye. Take care.